Mambo vipi mtazamaji wa chaneli yako ya habari za michezo na burudani, karibu tuweze kupeana zile tips za kimichezo kitaifa pamoja na kimataifa. Basi unazipata hapa katika chaneli yako hii ya habari za michezo na burudani kila saa, kila siku na kila dakika. Basi sisi tunadondosha habari mpya humu ndani ili uwe wa kwanza kuzipata habari hizo. Basi nakusihi gusa neno subscribe, na pembeni ya neno subscribe kuna kialama cha kengele ambacho kitakupatia notification ya habari zetu zote ambazo tutadondosha humu ndani katika channel yetu pendwa, habari za michezo na burudani. Hivyo nakusihi subscribe ili uwe mwanafamilia wa channel hii ya habari za michezo na burudani, na kila habari ambayo tunadondosha humu ndani basi utakuwa wa kwanza kuipata habari hiyo kama utakuwa umesubscribe na kugusa alama ya kengele, basi utakuwa mwanafamilia wa channel hii ya habari za michezo na burudani. Hivyo na kusihi subscribe ili usipitwe na habari zetu moto moto za kimichezo katika simu yako ya mkononi. Bwana, kunako klabu ya Dar es Salaam Yanga Africa mapya yameibuka juu ya mchezaji Yusuf Kagoma ambaye kwa sasa amesajiliwa na klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Yusuf Kagoma inasemekana kwamba kwa mujibu wa Dar es Salaam Yanga African wanasema kwamba bado Yusuf Kagoma ni mchezaji wao, kwa sababu Yusuf Kagoma Yanga walimnunua Yusuf Kagoma kutoka katika klabu ya Singida Fountain Gate kwa thamani ya shilingi milioni 30 na malipo yao yalikuwa kulipa kwa awamu, na malipo hayo yalifanywa kwa wakati, na huyo mchezaji ni mali halali kuwatumikia Yanga kwa mujibu wa mwanasheria wa klabu ya Yanga Patrick Simon, kwamba Yanga wameibuka na jipya juu ya Yusuf Kagoma ambaye amesajiliwa na klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa sasa wanasema kwamba Yanga walimnunua Yusuf Kagoma kutoka katika klabu ya Singida Fountain Gate kwa thamani ya shilingi milioni 30 na malipo yao yalifanyika kulipa kwa awamu mbili, ama malipo hayo yalifanyika kwa awamu mbili ambapo walifanya mbili. Kwa hivyo Yusuf Kagoma ni mchezaji wa klabu ya Dar es Salaam Yanga African, na hii ikithibitishwa na mwanasheria wa Dar es Salaam Yanga African ambaye ni Patrick Simon. Mpaka sasa tunavyoongea, habari hiyo kutoka katika klabu ya Dar es Salaam Yanga African inasema Kagoma ni mchezaji halali wa Yanga, tulimsaini miaka mitatu na tukamtumia hadi tiketi ya ndege kutoka Kigoma na kuja Dar es Salaam kuungana na timu kwa ajili ya maandalizi ya msimu wa 24 na 25 kwa mujibu wa Patrick Simon. Huyu ni mwanasheria wa klabu ya wekundu wa klabu ya Dar es Salaam Yanga African. Hivyo mchezaji Yusuf Kagoma haruhusiwi kucheza timu yoyote kutokana na mkataba wake unasoma timu mbili. Hivyo mpaka sasa shauri letu lipo chini ya kamati ya sheria na haki za wachezaji. Mpaka sasa hatujasikilizwa, anasema Patrick Simon. Huyu ni mwanasheria wa Dar es Salaam Yanga African, kwamba anasema mchezaji Yusuf Kagoma bado ni mali ya klabu ya Dar es Salaam Yanga African na haruhusiwi kucheza timu yoyote ile kwa sababu amesaini timu mbili. Hivyo mpaka sasa shauri hilo la Dar es Salaam Yanga African lipo katika kamati ya hadhi na sheria za wachezaji ya TFF. Na sasa Yanga wanasema kwamba bado hawajasikilizwa na Yusuf Kagoma bado anaendelea kuitumikia klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Na Yanga wanadai kwamba kupitia kwa mwanasheria Patrick Simon ni kwamba Bado wana imani na Yusuf Kagoma, bado ni mchezaji wao kwa sababu tayari amesha saini timu mbili, na wao Yanga ndio wenye mamlaka ya kumtumia Yusuf Kagoma kwa sababu walisaini kwao na wakakubaliana kabisa kwamba Yusuf Kagoma ni mchezaji halali wa klabu ya Dar es Salaam Yanga Africa. Ni kwamba walimnunua kutoka Singida Fountain Gate kwa thamani ya shilingi milioni 30 na malipo yao yalikuwa kulipa kwa awamu mbili, na Yanga walifanya hivyo kwa ajili ya Yusufu Kagoma, kwa mujibu wa mwanasheria wa klabu ya Dar es Salaam Yanga African, na huyu si mwingine ni Patrick Simon ambaye amethibitisha hayo kwamba Yusuf Kagoma bado ni mchezaji wao kwa sababu walifuata kanuni, na Yusuf Kagoma haruhusiwi kucheza michezo ya ligi kwa sababu amesaini katika timu mbili, na wao ndio walimsainisha kwa mara ya kwanza kabisa na kumtumia tiketi ya ndege kwa ajili ya pre-season na maandalizi ya kwa ajili ya pre-season ya 24 na 25 kutoka Kigoma. Hivyo Dar es Salaam Yanga African wameonyesha mkataba ambao walimsainisha Yusuf Kagoma mkataba wa miaka 3 kuitumikia klabu ya Dar es Salaam Yanga African. Basi hizi ni habari kutoka pale katika klabu ya Dar es Salaam Yanga African ni kwamba mapya yameibuka, Yanga waibuka na mkataba wa miaka 3 wa Yusuf Kagoma na hivyo kudai Yusuf Kagoma haruhusiwi kucheza timu yoyote kwa sababu alishasaini miaka 3 na klabu ya Dar es Salaam Yanga African, na walikubaliana na walimnunua kutoka Singida Fountain Gate kwa thamani ya shilingi milioni 30, na walikubaliana fedha hizo zilipwe kwa awamu mbili, na Yanga walimtumia tiketi ya ndege Yusuf Kagoma kutoka Kigoma mpaka Dar es Salaam kwa ajili ya maandalizi ya pre-season, lakini mwisho wa siku Yusuf Kagoma akatua katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, na tayari Simba walimtambulisha na sasa anaitumikia klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa mujibu wa Patrick Simon, mwanasheria wa Dar es Salaam Yanga African, amesema shauri hilo lipo katika kamati ya hadhi na sheria za wachezaji ya TFF na wao bado hawajajibiwa juu ya sakata hilo. Basi hizi ni habari kutoka pale katika klabu ya Dar es Salaam Yanga African juu ya madai yao kusema kwamba Yusuf Kagoma bado ni mchezaji wao. Kama hujasubscribe basi nakuomba ingia gusa neno subscribe, na pembeni ya neno subscribe basi kuna kialama cha kengele, basi gusa hicho kialama cha kengele, utakuwa wa kwanza kupata habari zetu na notification zetu katika habari zetu zote ambazo zinaonyesha humu ndani katika channel hii ya habari za michezo na burudani.